Mchana na usiku wanalindwa na Mungu, usiwe na neno na mtu wa Mungu. Maana wote waliofuatana na watu wa Mungu.
Bwana asifiwe. Mwaka mpya wa amani, wa mafanikio, wa kukumbukwa, wa kuwa kichwa si mkia. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Simama, shangilia Yesu kwa makofi. Piga makofi, piga makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Anastahili. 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 Katika jina la Yesu. Amen. Bwana awabariki. Ah, Yesu Bwana. Hey. Hata kama vyenye viko. Hata kama vyenye viko. Kama tukikuifanya nyuma. Sawa, mimi nashukuru. Mchana huu wa leo, asubuhi ya leo tunamshukuru sana Mungu kwa kuona tulionanaka mwaka jana. Tulionanaka mwaka jana. Huruma ya Mungu anatufanya tena tuonane hii mwaka. Sifa kwa Bwana. Tunamkaribisha mchungaji Pichu pamoja nasi. Mimi nataka kuwaambia kazi iko inaendelea Karmela. Mungu yuko ajabu. Hivi anaongoza kanisa pale Gisenyi. Na ndio maana tuko nataka kusema babiana muko wapi? Nyie muzirishe vipawa vyenye viko ndani yenu. Tutakia kuwapagaa mafuta. Hivi niko na ngoja kwa wakati atafanya mipango kule. Kama itaweza kuruhusiwa, twende kule tumukamilishe. Na wewe tu kama unaweza sema kama utatoka hapa utaenda wapi? Unatuita tunakukamilisha. Hatutafungana shie wote humu. Si niko naisema kwa madhabahu? Ukikuwa na ngoja aseme niko na ngoja mchungaji Mukenge atoke njoo ni nini, utachelewa. Sababu hauye mpango yenye Mungu iko nayo juu yangu. Haiko vile. Ufanye fasi tukukamilishe. Bile vingine Mungu atabishughulikia. Amen, amen. Fanya kitu. Wacha tena nirudie neno. Ufanye kitu kile kilicho moyoni. Kama ni uongozi wa kanisa unajisikia, ufanye tukikukamilisha. Sifa kwa Bwana. Yeye tuko na ngoja kwa wakati yenye matayarisho atajua gisi gani atayapanga, twende tumkamilishe kule. Sifa kwa Yesu. Na kama uko unajisikia tena na wewe kwenda Uganda, kama utaenda Uganda nafasi nyingine, tutasumulia na ile mission yetu iko pale.
Uwezo, wewe njo Baba, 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 Mungu wa maisha yangu, wewe njo Baba. Haleluya. Mungu wa uwezo, wewe njo Baba.
Oh Baba, maisha yangu wewe njo Baba, Mungu wa uwezo,
Mungu wa maisha. Uimbe huko na tafakari ile nyimbo kwa dakika tu chache. Tafakari maneno yuko nasema. Haleluya. Mungu wa uwezo, wewe njo Baba.
uwezo, wewe njo, wewe njo Baba,
Wewe njo Baba.
wewe njo Baba,
Wewe njo Baba.
wewe njo Baba, Baba
Wewe njo Baba etweyo.
oh, oh, wewe njo Baba,
Wewe njo Baba. Wewe njo Baba.
Baba yatima na wajane,
Wewe njo Baba.
Mama mwenye huruma,
Wewe njo Baba etweyo.
Baba
Wewe njo Baba.
imba, wewe njo Baba,
Wewe njo Baba.
wewe njo Baba,
Wewe njo Baba.
Mama mulinzi mwema,
Wewe njo Baba tweyo.
Baba
Wewe njo Baba. Wewe njo Baba.
Hallelujah,
Hauna mkubwa, hauna mdogo.
hallelujah. Kuna kama na wewe Yesu,
Hauna muyomba, hauna shangazi.
uliumba haukuumbwa wewe Yesu.
Hauna date de naissance na hauna date de décès.
Hallelujah.
Haujabadilikaka.
Kuna kama na wewe Yesu.
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Oh, hallelujah.
Nani angelitupatia hii mwaka?
Miséricordieux, tout puissant, Dieu Père céleste,
Nani angelitufikisha siku hii ya leo?
omnipotent, hallelujah.
Mbona maneno ya kusema tunaikosa?
Omniprésent, hallelujah.
We njo Baba.
Nul n'est comme toi, ô tout-puissant.
We njo Baba.
Nul n'est comme toi, Seigneur.
We njo Baba.
Alléluia.
Baba wa Karmeli,
Alléluia.
Baba wa jamaa na nyumba zetu.
Kuna kama na wewe Yesu.
We njo Baba.
Alléluia.
Heshima na sifa tunazirudisha kwako.
Toi qui veilles sur nous. Alléluia.
Haleluya. Sifa ni zako. Kwa pamoja tuangalie katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura yake ya 12 na mstari wake wa 26. Kwa kuliheshimu neno la Mungu tusimame. Utauliza neno la mwaka njoo ili ulipokee. Haleluya. Ulipokee neno hili la mwaka wa 2022. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura yake ya 12 na mstari wake wa 26. Tusome hao katika jina la Yesu Kristo. Basi mtakuwa narudia maneno niko nasema. Sema basi ikiwa hamuwezi hata neno lililo dogo, ikiwa hamuwezi hata neno lililo dogo, basi ikiwa hamuwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Turudie tena. Basi Mwezi hata neno lililo dogo. Kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Ndio neno ya mwaka. Tuketi. Maneno haya ni mwandishi Luka aliyejaliwa neema na Mungu kuandika vitabu viwili, kimoja Injili ya Luka na kingine kitabu cha Matendo ya Mitume. Na wakati alipokuwa akiandika vitabu hivi, maandiko inasema alimuandikia mtukufu Teofilo. Huyu alikuwa mtu wa heshima na mtu mkubwa wa kabila ya Kiyunani, Mugiriki, aliyejaliwa neema kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ukijaribu kuangalia huyu mwandishi Luka anajaribu kumuelezea na kuandikia huyu mtukufu Teofilo mambo yale na kumuhakikishia yale ambayo alipata kusikia habari zake zikisemwa na kuelezwa, na akafanya utafiti. Hakukuwa mbali kabisa na hii maeneo, kwa sababu katika hiyo ukijaribu kusoma katika hiyo mashairi ya kwanza, anajaribu kueleza yale ambayo yametendeka na Yesu amepitia na kuhubiri na kufanya wakati ambapo Yesu alipokuwa bado angali katika ulimwengu. Na katika maandishi yake anapenda kumuelezea huyu Teofilo kusema ya kwamba huyu Yesu Kristo ambaye amesikia habari zake, akapenda kumuhakikishia kusema huyu amekuja kama mtumishi wa Mungu, mtumishi ili awahudumie watu, akihubiri habari ya ufalme wa Mungu na kushughulika juu ya maisha ya kila siku ya wanadamu, ya watu wake. Alijaribu kuandika Injili hii labda kukisia mwaka wa 59, katikati ya mwaka 59 na 60 nyuma ya Yesu. Yeye mwenyewe Luka hakukuwa miongoni mwa wale wanafunzi 12 walioitwa mitume, lakini hakukuwa mbali na ile maeneo, na maandiko inasema ya kwamba katika historia alikamata miaka miwili akipita pita katika hayo maeneo ya Uyahudi ili apate kujua kwa makini habari atakazoziandika na kuzikamilisha kwa huyu mtukufu Teofilo habari za Yesu Kristo wa Nazareth. Katika maneno yake tunakutana ya kwamba Yesu Kristo alikuwa na kawaida ya kupanda na kushuka akihubiri habari ya ufalme wa Mungu na kuponya wote waliokuwa wakionewa na nguvu za giza, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na yeye. Katika zile habari, katika kuzunguka zunguka, akakutana na makutano ambao waliomfuata, na katika kumfuata mkutano mkubwa, mambo yanayohusu habari ya ufalme na jinsi inayowapasa kujikamata katika huo ufalme. Akaanzia na kugusia kusema ya kwamba habari zenye tunawaelezea tofauti na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Akajaribu kuwaeleza na kuwaambia wanadamu kusema, wapendwa, muwe na imani na matumaini kwa Mungu. Katika maelezo yake akajaribu kusema, ninyi kama watu munajisumbua, munajihangaisha, munajishughulisha shughulisha shughulisha, lakini katika shughuli zenu munazozifanya hakuna mtu aliye na uwezo wa kuhesabu hata nywele za kichwa chake. Katika kujishughulisha kujishughulisha, tutavala nini? Tutakula nini? Tutaishi je? Akajaribu kupana, wakati utasoma ile maversi ya yulu ya pale kwenye tunasoma, akapana picha ya mandege, vile ndege wanavyoishi wengi. Akajaribu kueleza ndege habana gala kwenye wanasemaka hii njo depo, lakini wanaenda asubuhi wanapata chakula wanakula, na pamoja na ile ndege wale munaowaona, angalia jinsi Bwana alivyowatengeneza. Wanao manyoa. Ukiona picha za ndege utajiuliza ni nini. Anasema kwa wakati ambapo Mungu ako na vika ndege zimoya za rangi ya majano, zingine rangi nyekundu, zingine rangi nyeupe, atakosaje kuwashughulikia ninyi wenye imani haba? Wakati ambapo kunasema juu ya mavazi, wakati ambapo kunasema juu ya kuvala, atakosaje kuwashughulikia? Kama iko napatia ndege chakula, kama iko napatia ndege mavazi, anazivalisha, kefula ninyi wanadamu. Ndio hapo akakuya kuikaa katika hili neno tunalotoka kusoma. Basi ikiwa ninyi, wewe na mie, hatuwezi kufanya hata neno lililo dogo. Na kamata mfano. Haleluya. Kufanya neno lililo dogo. Kamata uite, usema sai sai chakula ikue hapa, sai sai. Sai sai chakula ikue. Sai sai. Ninaweza kupenda kusema ya kwamba hii majira ibadilike sai sai. Sai sai. Ufanye ili kwamba kitu kibadilike kwa akili na mawazo yako. Mwanadamu, je, unao uwezo? Neno lililo dogo. Sai sai, kamata uanze kuhesabia lunywele yenyeko kukichwa yako. Uende kukio. Hivi unajua ya kwamba unasema unajua hesabu. Uende kukio. Anza kukamata lunywele moya moya, uhesabie. Ulipata ngapi? Gusa kwanza mkichwa yako. Sasa hesabia. Utupatie jibu. Nani mwenye alishahesabia atupatie jibu? Kama wewe na mie hatuwezi kufanya neno lililo dogo sawa hivi kuhesabu, kwa nini unajisumbua na hayo mengine? Kwa nini unajisumbua na hayo mengine?
Utakuja kuona watu kwa sababu ya masumbufu ya ulimwengu, kwa sababu ya kuitafutia mwili mapasho, kwa sababu ya kushughulikia jamaa, wengi wanatoka mapenzi ya Mungu, wengi wanarudia nyuma, wengi wanaacha msimamo sababu ya kutafutia mwili na tamaa zake. Wengi sababu ya kutafutia ulimwengu, kutafuta vitu vya ulimwengu, wengi wanatoka mu mapenzi ya Mungu. Ndio maana wengi leo wamoja wako na mali yenyewe Bwana amewapa, lakini kuko wamoja sababu ya maji, sababu ya talisman, sababu ya magie noire, sababu ya makondition mbalimbali wanapewa kuzimu. Na hata wamoja wako tayari kutoa watoto wao, hata wamoja wako tayari kutoa waume zao, hata wamoja wako tayari kutoa wake zao, kusudi aitwe professeur emerite, kusudi aitwe mtu mkubwa katika serikali. Lakini tunataka kusema pamoja na vile vyote vyenye mwanadamu iko nafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, nataka kusema na kanisa, tunaingia kwa mwaka wa 2022, lakini nataka kukwambia Yesu Kristo anakuja. Ndio maneno yale mawili walisema tusindikize amo ili neno kwa mwaka huu. Kwa nini utajishughulisha? Basi kama hamuwezi kufanya hata kitu kidogo, kwa nini basi kujisumbua kwa hayo mengine? Lakini angalia gisi masumbufu ya wengi inawatosha mu mapenzi ya Mungu. Kuna mwingine kusudi apate mchumba mpaka balale na mchumba. Kuna mwingine kusudi apate mali anaiba. Kuna mwingine kusudi awe na jambo anafanya vitu kinyume na mapenzi ya Mungu. Nataka kusema hivi kwa hili neno, Yesu anakuya. Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo anakuja. Kama vitu vya dunia, kama vitu vya mwili, kama vitu vinavyokuzunguruka vitakuacha unatoka mu mapenzi ya Mungu, nataka kukuambia Yesu yuko mlangoni anakuja, wala hatakawia. Tunafurahia kumaliza mwaka, ni vizuri, lakini mwaka huu nataka kukuambia kila mtu asimame katika zamu yake. Yesu anakuja. Hatutakufichika, kwa sababu watu wengi, sababu ya kutafuta mwili na tamaa zake, sababu ya kupenda vitu vya ulimwengu, na mimi nikuwe mtu fulani, na mimi niitwe fulani, wametoka mu mapenzi ya Mungu. Lakini nataka kukuambia Yesu iko mlangoni anakuja. Yale maneno mawili usisahau kwa mwaka huu. Kwa nini kujishughulisha? Basi ikiwa hamuwezi kufanya hata jambo lililo ndogo, kwa nini kujishughulisha na hayo mengine? Na ya pili, Yesu Kristo anakuja. Ushike sana ulicho nacho, asije mwenye mwanadamu, shetani, mapepo, kuzimu isikutoshe kuna nafasi. Ile tu ndio walisema tuseme kwa leo. Bwana atubariki.
Yesu anakuya. Uvale usivale, ukule usikule, uinuliwe ushushwe, Yesu anakuya. Ndio maana katika hii shughuli zenye utashughulika, uangalie vile vyenye ukiona hivi vitakutosha mapenzi ya Mungu, acha. Ndiyo mwili itafaidika na utaitwa majina, utaitwa, lakini unakuja kuangalia hii jambo nikiingia itanitosha mapenzi ya Mungu, acha. Mungu Baba, tunakushukuru vile vyenye ulitupatia, tunaisema na kanisa pamoja na kushughulika. Utusaidie tusitoke mu mapenzi yako. Utusaidie mili, ulimwengu na shetani itutoshe mu mapenzi yako, kwa sababu uko mulangoni unakuja. Kwa jina la Yesu, amen. Bwana awabariki. Tulikukatalia usishughulike, tunakataa usitafute, lakini fanya angalisho. Vyote vyenye utaingia ndani, ukiona ya kwamba vitakutosha mapenzi ya Mungu, omwe ubakie gisi huko, na kama unachunga imani. Hiyo ndio mambo walisema tubakumbushe kanisa kwa hii mwanzo ya mwaka, neno ya hii mwaka. Yesu anakaribia kurudi na iko mlangoni. Au ye kama kuko moya mwenye alikuwa anabakia na mwaka moya, si ile mwaka inaisha, si anabakilia manini? Masekonde, maminiti. Ndio maana mwaka huu fanya angalisho mambo yako, lakini ingawa vitatokea, bakia mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio tu salamu kwa mwaka huu. Bwana tubariki katika jina la Yesu, amen. Tutaingia sasa mkipindi ya kuomba Mungu. Amen, amen. Katika kipindi yetu ya kwanza tutaomba kwanza rehema na huruma kwa Mungu. Mungu atukubali, kwa sababu kuko kukubaliwa namna mbili. Sunaona hivi shie wote tunaingia ni kibali ile tunapata, lakini kuko wengine wenye habakubaliwe kiroho kulingana na maisha na mambo waliishi mwanzo. Lakini hata mchana wa leo, asubuhi ya leo, tumusihi Mungu atukubali. Hivi ametupatia uhai, akubali na roho zetu. Sifa kwa Bwana. Tushimame. Waimbaji, kumbe wa kutusamehe niwe mutatia kunote ya mzuri. Na shie wote tutakia kupiga magoti kuomba Bwana atusamee, Bwana atuhurumie. Mimi nauliza, je, naona jisikia uombe rehema? Hatutakaa wa leo. Labda sababu ya maushuhuda zitakaofuata ndio maana.
Haleluya. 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 Hey Yesu.
Sikia maombi yetu.
Kumbe wa kutusamehe ni wewe tu.
Sogeza moyo wako.
Kumbe wa kutusamehe ni wewe.
Sogeza moyo wako. Ona vyote vya ulifanyizia bwana yako.
Kumbe, kumbe, kumbe wa kutusamehe ni wewe.
Ona vyote vya ulifanyizia bibi yako. Ona vyenye ulifanyizia watoto.
Wa kunirehemu ni wewe. Kumbe wa kutusamehe
Vyenye ulifanyizia wazazi.
wa kututakasa ni wewe.
Sogeza moyo wako.
Kumbe wa kutusamehe ni wewe.
Kule kusafari kwenye ulikuwa, je, uliishi mapenzi ya Mungu?
Wa kunirehemu ni wewe. Kumbe wa kutusamehe ni wewe.
Pale kukazi kwenye ulishinda, Yesu unakaribia kurudi.
Kumbe wa kutusamehe ni wewe, wakunirehemu ni wewe,
Shawishi moyo wako, kubali kuomba rehema na msamaha. Kumbe wa kutusamehe ni wewe,
wakutukubali ni wewe,
kumbe wa kutusamehe ni wewe,
wakutubariki,
wa kutubariki
ni wewe. Hakuna mwingine wakuturehemu ni wewe, wakututakasa,
wakututakasa
ni wewe pekee. Kumbe wakutusamehe ni wewe. Kweli kumbe Baba, kumbe wakutusamehe ni wewe.
Tusipitishe, tushuke kwa magoti kuomba rehema kwa
Ni wewe. Kumbe wakutusamehe wewe. Anayetakasa dhambi na makosa
Usiangalie nguo yako,
wakusamehe maovu,
usiangalie nguo yako,
kutusamehe.
Tuombe msamaha.
Ni wewe.
Kama ungelikufa ungelienda jehanamu
Wakutusamehe
kulingana na matendo na maisha uliyoishi. Mungu anakuonea huruma kukuingiza mwa hii mwaka. Fungua kinywa chako kuomba msamaha.
Bwana wa rehema,
Tuko mbele zako tena
Kila mtu aombe rehema kwa Bwana. Karibu kwa maombi.
Tunahitaji rehema zako e Bwana juu ya maisha yetu.
Maisha yangu iko kitabu wazi machoni pako.
Yesu.
Unatujua, unatuelewa,
Hakuna
Tutafanya nini yenye inaweza kukuficha?
Mara tunajikwaa unatuona,
Niende wapi ili kwamba macho yako isinione?
Tutatenda nini?
mara tunashindwa unatuona.
Bwana, mbinguni unaonaka,
Yesu
Tunahitaji rehema zako mchana kati wa leo.
duniani unaonaka, kuzimu unaonaka,
Yesu samehe.
Rehema zako ziwe juu yetu e Bwana.
chini ya maji unaona.
Yesu samehe.
Bwana, sina cha kujitetea kwako,
Usamehe maovu yetu,
Katika huruma na rehema yako.
ninashuka tu mbele zako Bwana,
Usamehe jinsi
Yesu
naomba unioshe
tumetembea kwako.
Wewe ungeangalia makosa yangu usingeweza kuwa hapa.
Usamehe jinsi tumetenda mwaka uliopita.
Wewe ungehesabu makosa yangu usingefika.
Usamehe Baba na tuhurumie maisha yetu.
Bwana, ninaomboleza juu ya roho na maisha yangu
Tunashuka ili tena utukubali.
Jina la Yesu
machoni pako, mbele ya kiti chako cha rehema.
Siku hii ya leo tunahitaji tuanze pamoja na wewe.
Tulikukosea
Siku hii ya leo tunahitaji tuanze pamoja na wewe.
Bwana, usiache hasira yako kuwaka juu yangu.
Tulishindwa kutembea
Ndiyo maana tunashuka wa baba, wa mama, vijana, wa kaka, wa dada na watoto.
Nachojua tu ya kwamba nimeshindwa na nimeanguka, nimeshindwa
Tulishindwa kuishi maisha ya
Tunahitaji rehema zako Bwana.
nimeshindwa kushika yale makusudio yako kwangu,
Ututakase Mungu wetu.
Tunaomba msamaha Bwana.
nimeshindwa kuteka na kushika maagizo yako.
Tusafishe tena Bwana. Tunahitaji msamaha wako.
Tunaomba huruma.
Ninaomba tu rehema zako Bwana.
Tunahitaji huruma yako.
Sina cha kujitetea,
Tunahitaji kutuosha.
Tusamehe Bwana.
sina cha kujitetea.
Tunahitaji tusafishe kwa
Tumechafuka,
Maana maisha yangu ni kitabu yako wazi machoni
damu yako ambayo iliyomwagika msalabani.
Tumejichafua,
Tuoshe tena upya siku ya leo.
Macho yako iko makali mno.
tumeshindwa kutembea kama vile
Bwana, nimeshindwa Baba, nimeshindwa kutembea jinsi ulivyokuwa
Tumeshindwa kwa mengi ye Bwana. Tumeshindwa kwa masemi yetu.
Tuhurumie Bwana.
Tumeshindwa kwa matendo yetu maovu mbele zako.
Kuna wakati ulitamani nibakie kimya nikaongea.
Utuoshe na kututakasa.
Kuna wakati ulitamani nibaki
Tunahitaji rehema yako Bwana.
Baba,
Tunahitaji huruma yako Mungu.
fasi moja nikatembea. Kuna wakati
Baba,
Samehe kila mmoja kwa jina lake.
umeniagiza kufanya hiki, nimeshindwa kukitekeleza.
Baba, utuoshe.
Samehe kila mmoja anavyokulilia.
Bwana, ninaomba tu ni rehema kutoka mbinguni.
Baba, ututakase.
Utusamehe Baba, utusamehe.
E Bwana, umesema hata dhambi zetu zikiwa nyekundu kama damu, utazifanya nyeupe kama theluji.
Tuhurumie Bwana, utuhurumie. Tunakulilia Bwana.
Tulia kimya.
Jina la Yesu.
Mimi napenda kuuliza katika jina la Yesu. Ulikuwa usemeshane na fulani, uko kwa magoti mbele za Mungu, ulikuwa ulishindwa kusamehe fulani. Ninakuuliza katika jina la Yesu Kristo, je, unakubali kumsamehe? Usiseme kwa sauti, wewe mwenyewe ndani ya moyo wako pamoja na Mungu. Mimi nauliza, je, unakubali kumsamehe katika jina la Yesu Kristo? Jambo la pili, kwa yale ambao unajikuta Mungu amekukumbusha ulifanya makosa na ukafanya dhambi, unakubali mbele za Mungu kutokuyarudilia na kutokuyafanya tena? Asante. Tulia sasa. Mungu Baba, tuko wazi mbele yako.
Vyote vyenye tulifanya, vyote vyenye tulisema, vyote vyenye tulitenda, hali zote zenye tuliishi kinyume na mapenzi yako, wewe unajua. Na hatupendi tuanze hii mwaka tukiwa na hiyo makosa, tukiwa na zile zambi, tukiwa na yale madhaifu, tukiwa na yale kushindwa. Tunatubu katika jina la Yesu Kristo. Utuonee huruma kupitia damu ya mwana wako Yesu Kristo iliyomwagika Goligota. Bile vyenye tulifanya watu walijua. Bile vyenye tulifanya hatukuambia watu. Mungu wa rehema, kwa damu ya Yesu ututakase. Na uache Roho wako Mtakatifu atutie nguvu, tusirudie nyuma tena. Asante kwa kutusamehe. Omba sasa rehema, msamaha. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu.
Asante kwa rehema zako e Bwana.
Tunakushukuru kwa kutusamehe.
Asante maana wewe si mwingi wa hasira.
Tunakushukuru kwa kutuhurumia.
Asante maana wewe unatukubali.
Tunakushukuru kwa kutusamehe. Shukuru juu ya msamaha yako.
Asante kwa huruma zako.
Shukuru juu ya msamaha wako.
Asante kwa hatua upya.
Shukuru juu ya rehema za Mungu kwako.
Asante kwa hii hatua
Nakushukuru Bwana kwa
Baba, asante kwa
mpya ambayo umeanza na mimi e
kunisaidia.
kutusamehe.
Bwana.
Baba,
Asante
Nakushukuru Bwana
asante kwa
kunikubali.
kunikubali.
kutuhurumia. Baba, asante kwa
Yesu, asante kunikubali.
Nakushukuru Bwana kunirehemu.
kututakasa.
Asante kunifanya niwe mwana.
Utukubali na
Asante Bwana kwa kuni.
Asante kuniosha kwa
utuwezeshe kuanza upya
Asante
kisima cha damu ya
katika
Bwana kwa
Kristo.
nguvu na mamlaka
kunihurumia.
Mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
ya jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Tunaomba tukishukuru. Amen.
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 Tusimame. Bwana asifiwe. Bandugu, si tumesamehewa?
Ndio.
Hatua ya pili tunatafuta kuingia. Nataka ulize hivi, unapenda tena ile blocage ya mwaka jana tena ikue mwa mwaka? Unapenda tena ile maesheke ya mwaka jana ikue tena hii mwaka? Uko tayari tuombe? Uko tayari kuiamuru? Tushimame. Ndio, ngoja kwanza tupate maelekezo. Tunataka kuingia mu maombi. Wewe mwenyewe ukiomba kusema, Baba Mungu, ile mablokaje ya mwaka jana na yamuru itoke kwa jina la Yesu. Na yamuru itoke, itoke. Ewe corona, wewe unatoka, toka. Udhaifu utakao ikamata na ndio vile udhaifu utaenda kwa kuombele hitaji lako. Hapo sijali mwenye pembeni yako, mwenye na ni kuamuru. Na ndio tunataka kusema hivi, ukiikala kimya pale kwenye huko hivi tunataka fukuza mapepo. Amen, amen. Amen. Si Mungu aisha tusamee. Ukiikala katika hali ya udhaifu, sababu inaanza enda kuwa napita, inaweza acha na kupiga pale, ulikuwa huko mzimu unarudia huko mgonjwa. Amen, amen. Tunatafuta kuamuru mapepo, mashetani, nguvu za giza. Kama ilikuwa lukamba lenye walifunga, kusema huyu apande ashuke, hata kwa ile kamba ziende kufunguka leo kwa jina la Yesu. Tunaenda kuomba maombi ya ufungulifu. Amen, amen. Maombi ya ufungulifu. Kamata position. Utakuwa narudia bien niko nasema. Bapasteri, tuinue kwanza mkono yulo. Na hamutabakia tu hapo. Muikale kukua moya kule, mwingine kule, mwingine kule, tuteke, tutie watoto wetu mbele. Bapasteri, muingie kule, muingie kule, muingie. Ile pepo ya kawalala. Kama bashangazi walisemaka hautaolewaka. Kama walisemaka wanakuingilia wapi wapi.
Haleluya.
Wewe peke kama utafungula ndoa yako basi.
Zitani fuata mimi,
Kama walikupatia sura ya garçon, bibarudirie.
Kwa jina la Yesu.
Watoto biko wazuri lakini wapi kuolewa wapi?
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Je, nini wengine projet sababu ziko naendelea yako hapana? Nataka kusema kamata mamlaka. Uchuki manake usimubembeleze.
Hakika wema nazo fadhili
Usibembeleze. Sasa utakemee.
Bapastori mwisha jipanga baba.
Nyumbani mwa Bwana.
Okay. Munaikala wawili fasi moja.
Za maisha, oh hakika
Kuiya gile wewe kuya hapo. Pastor Kongole kwa ile position ya kule. Usiogope mtoto wangu. Leo kuna siku yako leo. Bali sababu mwenyewe bataambatana naye. Bali sababu mwenyewe batapiga vita. Bali sababu mwenyewe balitegea. Hawakukujua kama uko mtoto wa Yesu.
Siku zote, Zote maisha yangu.
Hawakujua ya kwamba umezaliwa mara ya pili. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Uko tayari? Sogeza kwanza moyo wako. Usiseme kitu, karibisha nguvu za Mungu. Karibisha nguvu za Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ile bugonjwa walikutupia, ubarudishie hayo leo. Ile kazi yako yenyewe waliendea kuzimu, bibarudie katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nafika mbele yako,
nafika mbele yako
kinyume ya nguvu za giza,
kinyume ya nguvu za giza,
blokaje zote kutoka kuzimu,
blokaje zote kutoka kuzimu,
nasimama kinyume yazo,
nasimama kinyume yazo na kuziamuru Katika jina la Yesu Kristo.
na kuziamuru katika jina la Yesu Kristo. Sanda sema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Atake, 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 atake.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nimeziamuru kwa jina
Bwana Yesu tembea. Haribu kila uwezo. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Neema yako itembee. Tunaharibu kila nguvu. Tunaharibu kila uwezo. Tunaharibu kila mamlaka. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Onekana kwetu Bwana. Tukuze tena juu ya maisha yetu. Katika jina la Yesu. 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 Naja neema yako Baba. Katika jina la Yesu. Naja neema yako Baba. Asante Bwana Yesu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yehova. Asante Bwana Yehova. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu uwezo zote
Kama
Tunakushukuru Bwana Yesu, maana unaenea.
saba kama
Nakushukuru Bwana Yesu, Bwana unaenea.
miliki na kutawala, miliki na kutawala, miliki na kutawala, miliki na kutawala.
Uonekane kwetu Bwana, uonekane kwetu Yesu, uonekane kwetu Yesu, uonekane kwetu Baba.
Usiache mipaka, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Naja neema yako, naja. Asante Bwana Yesu, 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 asante Bwana Yesu. Tunakutukuza tena,
Kama
Hallelujah.
Tunatangaza baraka zako. Tunatangaza mafanikio yako
Asante Bwana.
Haleluya.
Bwana. Nani kama na wewe kimbilio?
Fuata tena katika jina la Yesu. Tuendelee tu kutulia kwanza katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Yes.
Saa yenyewe nitafika kwa nafasi ya kusema tunatuma moto
Hallelujah.
katika unasa jina la Yesu. Safari ya kwanza.
Hallelujah.
Tunatuma moto katika safari ya tatu. Sasa tunatuma moto. Si tulisha kukimbiza. Tulisha kemea. Sasa tutume moto kusikue kitu kenye kitabakia. Na katika kutuma moto usivumilie. Sukuma moto fasi yote. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Baba! Baba! Turudie. Baba!
Baba!
Tunasimama.
Tunasimama.
Kinyume ya vita vyote.
Kinyume ya vita vyote.
Kutoka kuzimu.
Kutoka kuzimu.
Nasi tunatuma moto.
Nasi tunatuma moto.
Katika
jina la Yesu.
Nasi tunatuma moto.
Nasi tunatuma moto.
Katika
jina la Yesu.
Jiandae mara ya tatu sasa. Nasi tunatuma moto.
Nasi tunatuma moto.
Katika Atake, atake, atake.
jina la Yesu. Moto wa Bwana. Tukuza jina la Yesu.
Choma, choma, choma. Choma, choma, choma. Choma, choma, choma. Tunatuma moto.
Moto wa Bwana ushuke. Moto wa Bwana ushuke. Na kuharibu moto ushuke.
Tunatuma Moto, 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 yote vya kuzimu juu ya jamaa langu, juu ya kanisa langu, juu ya watoto wangu, juu ya huduma yangu.
Moto, moto,
Moto ushuke katika jina la Yesu.
Tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunatuma moto, moto choma, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kuzimu,
Moto ushuke katika Moto ushuke katika katika jina la Moto wako ushuke katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moto wako ushuke katika jina la Yesu.
Karmeli hapa
kwa uwezo wa jina la Yesu.
Ushuke katika
Haleluya.
Bwana uzidike kwa moto.
Haleluya.
katika jina la Yesu.
Bwana uzidike kwa moto.
Katika jina la Yesu.
Bwana uzirishe moto
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Moto wako Bwana.
Moto wako ushuke Bwana Yesu. Uonekane Bwana.
Katika jina la Yesu.
Simama ututendee Bwana. Haleluya.
Katika jina la Yesu.
Yesu.
Hallelujah.
Moto wako.
Hallelujah.
Damu ya Yesu.
Wacha tuongeze.
Hallelujah.
Kuna kitu ambacho kiko nazunguka zunguka, pepo ya mauti.
Je vais être fou de toi cette année, Seigneur. Hallelujah.
Tuiamuru kwa jina la Yesu Kristo. Itoke katika jamaa na nyumba zetu, itoke katika Karmeli.
Je vais être fou de toi cette année, Seigneur.
Unifuate. Uningoe, ngoya, ngoya, ngoya.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kama Bwana anatuingiza mwa hii mwaka, ni kusudi tumufanyizie kazi
Kwa damu.
na tupate kuishi kwa ajili yake. Sasa ile ingine pepo ya mauti yenye na winda, usikubali. Tutaiamuru katika jina la Yesu. Ewe pepo ya mauti,
Ewe pepo ya mauti,
ewe pepo wa mauti,
ewe pepo wa mauti,
unayezunguka zunguka
unayezunguka zunguka
kutoka kuzimu,
kutoka kuzimu, tunasimama kinyume yako
tunasimama kinyume yako, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Atake, atake, atake.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rudia kwenye ulitoka, rudia kwenye ulitoka, rudia kwenye ulitoka.
Uzima wako Bwana, uzima wako Bwana, uzima wako Bwana,
Pepo ya mauti, kwa jina la Yesu.
Chama cha kuabudu.
Rudia kuzimu.
Nasikia mauti ya roho, mauti ya mwili, kuondoa cha kuomba, ninatekeleza kwanza mission
Rudia kuzimu. Rudia kuzimu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa uwezo wa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Bwana kukemee.
Moto wako Bwana, moto wako Bwana, moto wako Bwana, moto wako Bwana, moto wako Bwana,
Bwana kukemee. Bwana kukemee. Toka kwa kanisa la Karmel. Kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, damu yako Bwana, jina la Yesu, jina la Yesu.
Toka kwa jamaa la nyumba. Kwa jina la Yesu Kristo. Rudia kuzimu. Rudia kwenye mito. Rudia kwenye mito. Rudia kwenye mito. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la
Potelea mbali.
Asante.
Yesu.
Katika jina la Yesu.
Maana uko mwema.
Uko mwema kwetu.
Haleluya.
Uko mwema kwetu.
Haleluya.
Uko mwema kwetu.
Kwa damu ya Yesu.
Utarudia maneno tuko nasema.
Amen.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asante kwa kufungua kazi yangu.
asante kwa kufungua kazi yangu.
asante kwa kufungua kazi yangu.
Asante kwa kufungua huduma yangu.
Asante kwa kufungua huduma yangu.
Asante kwa kufungua huduma wangu.
Asante kwa kufungua maisha yangu.
Asante kwa kufungua maisha yangu.
Asante kwa kufungua maisha yangu.
Asante kwa kufungua nyumba yangu.
Asante kwa kufungua nyumba yangu.
Asante kwa kufungua nyumba yangu.
Katika
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
katika katika shukuru Mungu kwa kufungua nyumba.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu, nasema asante kutendea.
Kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu.
Napokea, napokea,
Asante Yesu. Asante kufungua kazi yangu.
Asante kuwa
napokea,
Asante kufungua nyumba yangu.
nasi.
napokea,
Asante kufanya mambo
Asante kufungua vipawa na karama ndani yangu.
napokea kutoka kwako, napokea.
Asante Bwana kunifungua.
kufanya.
Asante kuniponya.
Tunapokea Karmel, tunapokea Karmel, tunapokea Karmel.
Asante Bwana kufungua huduma yangu. Asante kufungua karama.
Yote yenye umetutendea, yote yenye umetufanyia, yote tunapokea.
Asante kwa vipawa. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu.
Tukuza Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Na kutukuza Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo.
Témoignage yako Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Eh,
Asante Yesu.
asikia jibu.
Haleluya. Tunatafuta tuimbe na nyimbo tutaimba ya itakuwa ya maabudu, ndio ile ni adoration.
Tunapoomba
Nataka kuambia hivi, Mungu iko Mungu. Tungelifunguliwa macho ya roho tuone vyenye vinapita hapa.
Yeah.
Amini kuna kitu Mungu anatenda.
Amen.
Amen.
Tunataka sema asante kwa Mungu.
Yes, sir.
Karibu kwa wimbo. Sogeza moyo wako.
Hallelujah.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Haleluya.
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Sogeza moyo wako, sogeza moyo wako.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Usikale kimya kusema asante kwa Yesu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Kuna vitu ambavyo Bwana ametutendea. Kuna vitu ambavyo Bwana ametutendea.
Yupo Bwana
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi. Funika macho yako, sogeza moyo wako mbele za Bwana.
yupo Bwana
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi.
ndiye mkuu. Oh, tunasema yupo Baba, oh Mama,
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi.
oh, yupo Baba yetu,
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi.
oh Baba, tunapokuomba wewe
Tunapoomba asikia, anajibu.
sikia, anajibu maombi yetu.
Tunapoomba asikia maombi.
Tunapokuomba Baba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
sikia, anajibu maombi yetu.
Ujibuye kwa moto. Kujibu kwa moto. Bwana yu mwaminifu. Unasikia kilio cha wana wako Baba. Unapanguza machozi ya wana wako Yesu. Ujibuye kwa moto. Na kujibu kwa moto. Bwana mwaminifu. Oh Baba, usikie maombi. Usikiaye maombi. Usikie maombi. Ujibuye kwa moto. Na kujibu kwa moto. Bwana mwaminifu. Usikie maombi. Usikiaye maombi. Usikie maombi. Ujibuye kwa moto. Kujibu kwa moto. Bwana
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Asante Baba, asante Yesu kwa neema yako, asante kwa kusikia maombi yetu Baba, asante Yesu, sifa ni zako Yesu.
Baba asante, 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 Baba asante.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna kama na wewe Yesu. Hakuna kama na wewe Yesu. Kwa mwema Bwana unastahili heshima.
Haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya.
haleluya.
Hakuna kama na wewe Baba.
Nakushukuru.
Asante Yesu.
Usiwe na neno na mtu Mungu ampendaye, maana tetezi wake hai mchana na usiku wanalindwa na Mungu. Usiwe na neno na mtu wa Mungu, maana wote waliofuatana na watu wa Mungu